Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuko hapa kwa ajili ya kuwa mashahidi wa ndoa kati ya kijana wetu Faraja na kijana wetu pia Jesca, ambao tunakusudia kuwaunganisha katika ndoa takatifu. Lakini kabla hatujaingia katika tukio hilo, ningemwomba Faraja na Jesca wageukiane. Lakini pia basi tumuombe Faraja, kwa sababu Jesca Amefunikwa asije akauziwa mbuzi kwenye gunia. Hebu mfunue. Lakini ili kutuhakikishia ni huyo huyo Jesca, basi mchumu kidogo. Tuombe mgeuke kwetu. Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mkutano huu ili tuwaunganishe mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ndiyo hali iliyo na heshima iliyoamriwa na Mungu wakati watu walipokuwa hawana hatia, ikitupa mfano wa kuungamana kwa Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu Kristo aliiheshimu kwa kuwako yeye mwenyewe kule Kana ya Galilaya, na kwa ishara yake ya kwanza aliyoifanya huko. Tena hali hiyo imesifiwa na Paulo Mtakatifu kuwa ina heshima kwa watu wote. Kwa sababu hizo basi, watu wasiingie bila kufikiri wala kwa haraka, kwa kusudi la kutimiza hisia za mwili tu, ila waingie kwa heshima na kwa busara na kwa shauri na kwa makini na kwa kumcha Mungu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wamekuja waunganishwe. Basi akiwapo mtu yoyote awezaye kuonyesha sababu watu hawa wasiungane kwa halali katika ndoa, aseme sasa au anyamaze kabisa tokea leo. Kama kuna mtu yoyote anasema kwamba kijana wetu Faraja asimoe Jesca, aseme sasa. Na hata ungesema tusingekubalia, umekula kwako. Na kuonyeni na kutakeni ninyi wawili, mmojawapo wenu akijua zuio lolote kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika ndoa, aseme sasa. Kwani jueni hakika ya kwamba wote walioungana kwa jinsi isivyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, wala ndoa yao siyo halali. Ninyi wenyewe Faraja na Jesca, kama mmoja anasema mimi basi nagairi, aseme. Kimya hicho kunaonyesha kwamba mambo yako vizuri. Tumpigie Bwana makofi. Alafu mnapiga makofi na vigelegele vya wivu. Hebu piga vigelegele na makofi. Faraja, utamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndiyo, nitafanya hivyo kwa msaada wa Bwana.
Jesca, utamchukua mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote duniani, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndiyo, nitafanya hivyo kwa msaada wa Bwana.
Ni nani na ninyi mnaoshuhudia ahadi hizi?
Mtakuwa waaminifu katika ndoa zenu na kufanya kila muwezalo kuwasaidia hawa wawili kudumisha ndoa yao. Nina mashaka wengine hawana ndoa lakini wamejibu. Lakini tuwapigie makofi maana ndoa inakuja. Ni nani waliowaleta mwanamume huyu na mwanamke huyu waoane? Tuwakaribishe wazazi. Wazazi. Haya, basi tosha.
Mimi Faraja James Almasi nakuchukua wewe Jesca James Chuwa kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Mimi Jesca James Chuwa nakuchukua wewe Faraja James Almasi kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa. Kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Pete. Msaada wetu katika jina la Bwana. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uzibariki pete hizi tunazozileta mbele yako. Uwajalie hawa watumishi wako, kila mmoja atakayevaa akae na mwenziwe kwa uaminifu, wapendane mpaka kufa, kwa Kristo Bwana wetu. Basi kama kuna wimbo na baada ya pete.
Jamani, wa huku zitatia huku, wa huku watatia huku.
Sasa ni ya kuvishana pete. Tumuombe bwana harusi achukue pete ambaye atamvika mama. Jesca,
Jesca,
pokea pete hii
pokea pete hii
iwe ishara ya upendo
iwe ishara ya upendo
na uaminifu wangu kwako
na uaminifu wangu kwako
hata kifo kitakapotutenganisha.
hata kifo kitakapotutenganisha.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Faraja, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha.
Faraja, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapokutenganisha.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tuombe. Mungu wa milele, muumba watu wote na kuwahifadhi, mtoa mema yote ya rohoni, asili ya uzima wa milele, uwajalie hawa watumishi wako msaada wako, mwanamume huyu na mwanamke huyu tunaowaoza kwa jina lako, ili wayatimize maagano waliyoagana kwa dalili ya pete hizi, wakae daima katika kupendana na amani kamilifu, wakizifuata sheria zako kwa Kristo Bwana wetu. Mungu aliyewaunganisha mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Faraja na Jesca wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakakiri haya mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu kwa kupeana yamini na kuahidiana, wakaonyesha haya kwa kutoa pete na kuipokea na kwa kushikana mikono, na wanena kuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awahifadhi. Bwana awaangalie kwa wema wake, kwa upendo wake, awajaze wingi wa baraka ya rohoni na neema. Mkae pamoja katika maisha haya na hatimaye mwe na uzima wa milele kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi jamani, tuwapongeze. Kama kuna wimbo umeandaliwa au zaburi.
Zaburi namba 128, Zaburi namba 128.
Hili kubwa sana la ibada hii ya misa takatifu. Tunayo shukrani kubwa kwa ajili ya watoto wetu Faraja na Jesca ambao wametukusanya katika eneo hili kwa ajili ya kuwaombea katika maisha mapya ya ndoa. Tunayo shukrani kubwa kwa ajili ya ulinzi wa Mungu ambaye ametulinda tuliotoka mbali na karibu, lakini kwa sababu ulinzi wa Mungu ni mkuu, tumeweza kufika mahali hapa salama. Tuendelee kuwaombea vijana wetu wanaoanza maisha mapya ya ndoa takatifu. Mungu akawalinde, akawajalie upendo na amani, upendo ukapate kutawala katika ndoa yao. Tuwaombee pia na wadhamini ambao wana kazi kubwa ya kuwashauri katika mambo mema, ili nao pia Mungu akawatie moyo wa ujasiri, Roho Mtakatifu akawe pamoja nao ili kuweza kutoa ushauri wa kufaa. Tunahitaji kuzidisha maombi yetu katika dunia hii kubwa ya utandawazi, kuwaombea vijana wetu ili wasijichanganye huko, lakini neema ya Mungu ikasimame pamoja nao. Tukawajalie afya njema ili wanapoanza maisha haya wakajaliwe kuwa na afya njema. Shetani asiwepo katikati yao, nguvu za giza zisiwepo katikati yao, bali neema ya Mungu na upendo vikapate kutawala katikati yao. Tuwaombee na wazazi ambao wamewatoa watoto hawa upande wa kiumeni na kikeni pia. Mungu akawajalie kuwa na afya njema ili waendelee kuwalea watoto wao katika maadili mema ya kikanisa. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, na umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Kwa huduma yetu wazidi kupewa baraka zako nyingi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishe na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele.
Sikilizeni neno la Mungu kutoka kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, sura ya 2 aya ya 18 hata 24. Sikilizeni neno la Mungu kutoka kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, sura ya 2 mstari wa 18 hata 24. Neno la Bwana linasema: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilolikiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Hili ndilo mstari wa 24. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hili ndilo neno la Bwana.
Wimbo namba 389, 389. Master Choir.
Kanisa tusimame. Kanisa tusimame.
Ilivyoandikwa katika waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 35. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa utukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huhusisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampendaye mkewe kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Hilo ndilo neno la Mungu.
Kwaya ya Umoja Masasi. Umati wapo wapi?
Simame. Getwale namba 583. Getwale namba 583. Simame. Getwale namba 583.
Mke wako atakuwa kama mzabibu uzaao. Bwana akupe takatifu pake.
Bwana akae nanyi. Sikilizeni neno la Mungu. Sehemu ya Injili takatifu kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu, sura ya 19 kuanzia na aya ya 3. Baba, kwa neno. Sikilizeni neno la Mungu, sehemu ya Injili takatifu kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu, sura ya 19 kuanzia na aya ya 3. Ndipo Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hilo ndilo neno la Bwana.